Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuhusiana na uvuguvugu la usajili, timu mbalimbali zikiwemo timu hizi kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, nazungumzia Simba, Yanga, Azam na timu zingine mbalimbali zimekuwa zikitamba kwenye usajili ama sajili mbalimbali za wachezaji kutokea nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni kuelekea katika mwisho wa msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa Simba, Yanga pamoja na Azam zimeanza kuoneshana undava kwenye usajili. Lakini kwa hapa Young Dar es Salaam Africans ni kwamba kipa Mkenya amesema anakuja kikazi zaidi Young Dar es Salaam Africans. Kipa wa timu ya Bandari ya Kenya Farouk Shikalo almaarufu kama Waza amekiri kufanya maongezi na viongozi wa Yanga juu ya kujiunga na timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Karibu kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio nikukaribisha katika taarifa hizi. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV unapokea taarifa zote mbali mbali. Karibu ni kujuze kwa kina sasa kuhusiana na taarifa hii. Kipa huyo ambaye yuko katika timu ya taifa ya Kenya amesema anakuja Tanzania kufanya kazi, huku akifunguka namna alivyofahamu uwezo wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere na wengine mbalimbali. Shikalo ni miongoni mwa wachezaji wa Kenya waliotoa katika kikosi cha awali cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON inatarajiwa kufanyika nchini Misri Juni mwaka huu. Akizungumza moja kwa moja kutoka Mombasa nchini Kenya, Shikalo amesema ni kweli amefanya maongezi na kujiunga na Young Dar es Salaam Africans, lakini bado hajafikiana mwisho kutokana na masharti yanayotaka yatimizwe kwenye mkataba wake wa kutua nchini Tanzania. Ni kweli Yanga imezungumza nao tena, nina viongozi wa juu ndio nimekuwa nikiwasiliana nao mara kwa mara kwa ajili ya kutaka nije nicheze katika timu yao msimu ujao. Binafsi kwangu litakuwa ni jambo kubwa, maana ukiangalia ni kipindi sasa hakuna Mkenya anayecheza ligi ya huko, lakini bado hatujafikia makubaliano moja kwa moja kwa sababu kuna mambo yameelezwa na yawe katika mkataba wangu, nami nakuja kufanya kazi Yanga, mambo yakienda vizuri, tuombe Mungu tu. Hayo aliyasema goalkeeper huyu, lakini akaendelea kusema kwamba anajua Simba watakuwa ni wapinzani wetu wakubwa katika ligi kuu. Hili halinipi hofu kwa kuwa na wajua wachezaji wake kama Kagere, Meddie Kagere ambaye ametoka huku, kikubwa ni kujipanga na kupambana. Hayo amesema Shikalo, goalkeeper huyo ambaye sasa ametajwa katika kikosi cha AFCON cha Kenya na ni miongoni mwa magolikipa mashuhuri kwelikweli ambao amekuwa akifanya kazi yake vizuri katika dimba na kwingine mbalimbali. Kipa huyo aliongeza kuwa kusema kuwa licha ya kuzungumza na viongozi wa timu hiyo, lakini bado hajaambiwa chochote na kocha wake Bernard Mwalala kwa kuwa anasubiri mipango ya usajili wake ukamilike ndio ataweza kukaa na kuzungumza naye kuhusiana na kuondoka kwake. Kwa hiyo bado hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na hilo, ni mazungumzo ya awali kuhusiana na kumshawishi kuweza kutoa Young Dar es Salaam Africans kutokea nchini Kenya. Nazungumzia 254 kutua hapa 255 nchini Tanzania kuja kule sakata soka. Lakini kumbuke pia tumekuwa na upungufu wa Tanzania katika ligi yetu ya Tanzania, kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji anakuja kuamsha hari kwa Wakenya wengine ambao watatua nchini. Basi tumekuwa na wachezaji wengi kutokea Rwanda na sehemu nyingine mbalimbali Ghana, lakini pia tukiwa na wachezaji kutokea Zambia, lakini Kenya tumekuwa na upungufu hasa kwa miaka hii ya hapa karibuni, mwaka msimu huu na msimu uliopita kidogo tumekuwa na upungufu wa Kenya kuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa fursa kwa kipa huyo Shikalo maarufu kama Waza ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana akiwa amesimama katika milingoti miwili ya goli. Kwa hiyo anaweza kaja kawa msaada mkubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans, lakini pia tukaongeza ushindani na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na hai kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, acha maoni yako kuhusiana na goalkeeper huyu, kama ulishawahi kuona kwenye michezo kadhaa ama hukuwahi kumuona kabisa, unafikiri ni upi mchango wake kwenye klabu ya Young Dar es Salaam Africans pale ambako atafanikiwa kumsajili kunako msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mashindano mengine ikiwemo Kombe la shirikisho na michuano mingine mbalimbali ya kimataifa kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans. Unadhani ni wakati sahihi wa kulizungumzia hili ama bado wakati haujakwiva wa kulizungumzia hili?